Na kwa kweli nitakwenda moja kwa moja kwa swala ambalo limeweza kuibua maswali mengi sana kwamba uchaguzi unaokuja, umeweza kupeleka makaratasi yako, makaratasi yako yameweza kupokelewa, kuna wengine wameweza kususia makaratasi yao, kufikisha makaratasi yao. Tetesi ni kwamba kuna kitu hakijakaa vizuri na anayotoshewa kidole cha lawama si mwingine isipokuwa rais wa shirikisho Nick Mwendwa.
Kidole cha lawama, Rashid, kwa mambo ya football yote kwa hii nchi kinaelekea kwangu, na most of the time nakubali, kwa sababu nikija kukaa hapa nilikubali kukaa, Jacob, kwa sababu sio wengi wanaweza kukaa. Football ni kubwa. Kuna coach mmoja anaitwa Coach Abdalla wa Talanta, uniambia football ni bahari na sio mchezo, football ni bahari. Kwa hivyo mimi saa zingine ukubali ndio turekebishe, kwa sababu kama hakuna mtu anaweza kubali kwa sababu kwa meza ukubali, then tuweze kurekebisha. Mambo ya kura nataka kuiongelelea leo kwa kina vizuri sana, Rashid. Ya kwanza ni kwamba 2017 tulikwenda Mombasa katika AGM ya FKF, tukapitisha constitution mpya. Uchaguzi ulianza 2017. Yule alikuwa anangojea 2020, 2020, 2019 kufanya uchaguzi alikuwa atapangwa tu. Kwa sababu ya nini? Tulikwenda tukabadilisha constitution, tukasema sasa tutatoka 20 branches tuwe 48 branches, ile itakuwa ni counties 47, lakini Nairobi ziwe mbili. Na tukabadilisha sheria, tukasema sasa mambo ya kuwa president, hauwezi kuwa president peke yako. Kama nchi lazima uwe na running mate badala kuwa na vice president. Kwa nini? Ukiangalia traditionally Kenya, vice president position yake ndiyo imeleta shida. Ukisikia shirikisho limevunjika mbeleni, ilikuwa ni kwa sababu ma vice president walikuwa wanataka kukua nini? President. Mchengia kwa ofisi na utaangalia na Sami Sholei, utaangalia na Mohamed Hatimi. Vice president ndiye imekuwa position inaleta shida sana. So tukarekebisha hayo mambo, tukatoa pia position zingine, tukawa na position sita peke yake katika counties, na tukakubaliana, tukapitisha vile hizo kura zitafanywa 2017. Tukasema lazima uwe kwa football miaka 3 kati ya miaka 4. Tukasema lazima uwe na endorsement zile zitakupatia kwamba watu wamekubali kuendorse katika football, lazima uwe member na mambo mengi. Sasa tumefika wakati huu wa kura, kuna wenzetu wengine wanataka kupiga kelele kwa street badala ya kufanya kazi. Kura hushindi, Rashid, hata hii ya watu hushindi bila watu, lazima uwe na support. Sisi tukafuata sheria kikamilifu, tukawaambia FIFA kura inakuja. Hii ndio sheria ambayo National Executive Committee imepitisha kulingana na constitution. Wakaangalia hiyo sheria, wakaturekebisha, wakatuambia hapa hapana, hapa hivi, wakasema hiyo sheria iko sawa. Hiyo sheria ilikuwa iko required iende katika AGM. Tukaipeleka katika AGM, Electoral Code. AGM ikaangalia, wakadeliberate, wakasema hii sheria badilisha hapa na hapa, iko sawa. Tukakuwa na board. Katika constitution board yetu lazima tukae executive, tupitishe, tuilete members waangalie, kama hawataki mtu waseme huyu hatumtaki, wapige kura. Tukakwenda wakapitisha, na board ikaanza nini kazi. Sasa wenzetu wale wasikia, hakuna mmoja alikuwa na intention ya kuja kucompete. Kwa nini? Nikuambie Rashid, 48 counties, tatu hazitapiga kura kwa sababu hakukuwa na football. Samburu, Tana River na Lamu hakukuwa na football. Kwa hivyo hakuna vilabu za kupiga kura. Kwa hivyo tutarekebisha baada ya uchaguzi. Hapo tunabakia na 45 counties. Kati ya 45 counties, Team Blue 30 counties tuko unopposed.
Na wewe ni naona Rashid, naona ni Team Blue. Wajua kwamba mwaka wa 2016 liko kwamba ni team change, lakini sasa hivi naona nembo ni mpya kabisa. Nasema Team Blue, na kuna mtu anaweza kuchanganyikiwa nini ambacho kinakuwa ni Team Blue katika kile ambacho anakisema.
Team Blue ndio hicho chama chetu cha kurekebisha football. 30 counties, position 6 tuko unopposed. Kwa hivyo 30 counties across the country hatuna wapinzani, kura haitofanywa huko. Kaunti 15 ndio kuna wapinzani wachache, kura itafanywa huko, kuonyesha tu level of support ile tuko nayo. National Executive Committee kati ya position 9, kwa sababu kuna region 9 tumegawa Rift Valley zikawa mbili ndio ziwe 9, sasa Rift Valley ni kubwa. Kati ya region 9 position moja ya Western niko na mpinzani, Halafu position mpya ya women representative iko na. Kwa hivyo kutakuwepo na kura mbili, debe mbili zitapigiwa kura katika national executive, moja ya Western na moja ya women. Zingine zote ni unopposed.
Na kuregesha nyuma pia hapo, nafurahi jinsi ambavyo unaweza kueleza, labda turudi taratibu katika kwa jinsi umeweza kuweka kila kitu bayana kwamba kaunti 30 watu wana tatizo na wewe, kaunti zingine 15 umeweza kupanua. Tuje katika msuko wa ile bodi ya uchaguzi, maana tetesi zinakuja hapo. Je, kuna mtu yoyote ambaye yuko katika bodi ya uchaguzi ambaye ana majukumu yoyote mengine katika FKF?
So kwa hivyo nielewe, kwa hivyo nieleze tu, sisi federation tuko na constitution yetu na tunafuata pia ile ya FIFA na tunafuata pia ile ya Sports Act.
Maana hapo ndio kumekuwa na utata. Naam.
Kwa hivyo hizo document tatu ya FIFA, Sports Act na FKF, hizo ndio zinatuguide. Katika Sports Act tunaambiwa tunafaa kuwa na independent board.
Bodi huru.
Board huru itengezwe na National Executive, ipelekwe katika AGM, ipitishwe. La kwanza. Same thing na FIFA inasema hivyo. Kama last election nikichaguliwa mimi, tuliletewa pia majina kwa floor tukapitisha. Kwa hiyo wenzetu wana complain kuhusu chairman Profesa wa mkoa, wanasema alikuwa na kazi nyingine. Hana kazi nyingine kwa sababu miezi 4 iliyopita aliresign kutoka kwa licensing board. Ndio maana tukampa hii kazi kwa sababu alikuwa shatoka kwa ile club licensing board. Kwa hivyo ni uongo kusema hivyo. Hiyo ni la kwanza. La pili, Elina Shiveka
Umesema hivyo katika ile bodi ya nidhamu.
katika ile bodi ya electoral board, yeye ni member wa tribunal, Sports Disputes Tribunal.
Naam.
Tuliuliza Sports Disputes Tribunal, tukamwambia uliza kama you can be part of this kabla tumweke, na tukaarifiwa kwamba iko sawa, anaweza kuwa part. Ile kitu anafanya ni kwamba hawezi kalia mambo ya FKF kwa huu muda akiwa katika board. Na ni kwa nini tunataka mtu kama yeye? Kwa sababu tunataka mtu ako na knowledge ya disputes, because pia board yetu ni ya football iko na disputes. Sasa wenzetu wanapiga kelele kuhusu mambo kama, lakini pia ni siasa na iko sawa. Mimi nashangaa hivi, Rashid, wewe ukipiga kelele na siku ya kuleta makaratasi wewe ukose kuja. Juzi mimi nimekwenda huko peke yangu nikaleta karatasi zangu. Wengine hawa wenzetu tumeambiwa hata tax compliance certificate hawana. Wajua sasa kuna sheria kwa hii nchi, kuna chapter 6. Mimi kama niko kwa position yangu lazima ni comply. Kuna endorsements, na hiyo maneno endorsement nikakuongelelea kwa uwazi. Watu katika football, Gianni Infantino tulimchagua huu mwaka pale Paris, alikuwa unopposed.
Ana post.
Nchi 200 plus katika nchi zote duniani za football ni nyingi kuliko za UN. UN ni nchi 209. Football ni nchi 211. Kati ya 211 nchi, 201 ziliendorse Gianni Infantino. Ingawaje anahitajika 5 peke yake. Mimi branches zilikuwa 20. Zote 20 zimeniandikia endorsement. Shida iko wapi?
Sasa kuna swala ambalo linaibuka hapo Rashid, ambalo amelitaja sana, labda ni vizuri kuulizamia kabisa kwamba anasema kila kitu ambacho kimefanyika kimefuata sheria ambayo imo katika katiba ya shirikisho hapa nchini Kenya na pia FIFA ambayo ni duniani na sponsors yenyewe.
Na Sports Act.
Sasa swala zima ni hili kwamba inakuwa vipi, kuna jamaa ambaye anaweza kushangaa inakuwa vipi kwamba ikifika ni katika siku za kupigwa kwa kura za AGM, ikifika ni wakati ambapo ni wa NEC, kwamba kuna kuwa na ile unanimous voice lakini ambayo labda haijapata kupingwa baada ya huo muda, alafu ikifika siku ya uchaguzi kuna kelele. Sasa kuna jamaa ambaye anashangaa kwamba labda inakuwaje kwamba kuna kuwa na unanimous voice kabisa ambapo labda katika historia ya soka hapa nchini Kenya haijakuwa.
Jacob na Rashid. Jacob na Rashid.
Na ndio hapo watu wanaweza kuibua maswali mengi kwamba watu wameingia mfukoni ama ni hiari yao.
Jacob na Rashid. Jacob na Rashid. Sisi hatujapingwa na members wetu, sio leo. Miaka 4 tukipitisha Constitution 2017 tulipata kura 68-0. Tukipitisha mambo ya election pale Safari Park on 5th of October tulikuwa watu 72. Tulipata kura 72 kwa miswada yote 9 tulikuwa nayo.
Sasa tukifanya siasa mzuri ya Rashid, tukifanya siasa mzuri ya football, tukiongea na wenzetu wakikubaliana na sisi, pia inakuwa makosa vipi? Tusaidie mwenzetu pia kufanya siasa, tumwache ingine afanye siasa ndio tuonekane kuna nafikiri tuna mahali tunaharibu. Na nataka kusema hivi lakini Rashid, kuna mahali tulitoa football ya Kenya. Na football ya Kenya nilisema ilikuwa mahali panaitwa ICU. Kwa sababu hata kuidiscuss hapa kwa TV ilikuwa shida kabla nije. Ndio maana nilikuja. Na football ya Kenya kwa miaka 10 iliyopita kuna watu walikuwa wameikanyaga shingo wakavunja. Tumekuja, kuna mashida mengi na tutaongelelea leo hayo mashida. Lakini ni kwamba tumeonyesha leadership open ya kusema hivi, Jacob, hili jambo liko hivi na huu ndio uwazi wake. Hatuko 100%, lakini tunaenda hapa na tumefanya hivi 1 2, na ndio maana members wanakubaliana na sisi kwamba hii direction tumechukua katika football, tukiendelea hivi miaka ingine 8, miaka 9, waliokuwa hapa mbeleni Rashid, mambo walifanya, itachukua miaka ingine 6, 7.
Naam. Nataka tuende mapumziko, lakini kwa swali moja uniambie ndio kwa kuweza kumana ni mada nzuri tumeweza kuzungumza. Kuna vitu vingi, yale masuala yote ambayo yamekuwa yakizungumziwa, manunguniko yote, ndio maana tumeweza kumleta kwa una fursa kuzungumza nasi. Tutumie swali lako kwa 22422 ama kwa hashtag yetu Sema na Citizen, ndio au la. Wewe kama rais wa shirikisho unaweza kuambia watazamaji kwamba haujahusika kwa chochote kuwafinyia wagombea wengine
Sijahusika Rashid, mimi nafanya tu siasa mzuri, naongea na wenzangu.
Tarudi kuweza kulizungumza. Leo taarifa zinaibuka zikiibuka kwa hivi sasa ni kwamba Bob Williamson kwamba lazima kuna hela ambayo atakuwa anakabidhiwa. Mahakama imeweza kuamua zaidi ya takriban shilingi milioni 60 atakuwa na 65
55. 55.
55.
55 atakuwa anakabidhiwa, na bado kuna kitendawili cha Adel Amrouche, kumbuka pia naye pia vile vile nasubiri kwa unaona kwamba kuna mengi ambayo yanazunguka masuala ya soka la.
Mambo ya makochi na mambo ya deni nataka kuongelelea.
Naam.
Ukiwa na watu ambao hawana investment in their heart kwa football na hawajali kuhusu football katika uongozi wa football, haya mambo yametupata yatafanyika. Kwa hivyo decision ile unamake kwa ballot ya yule mtu unaweka kwa ofisi itatukula. The former regime and the regime before wametuingiza kwa shida, hatutatoka kwa miaka 6. Nataka kueleza, Adel Amrouche alifutwa baada ya kutemea refari mate kwa mechi ya Comoros, na alitemea refari mate, former regime haikumfuta, ikangoja mpaka CAF ikampatia red card, ikamsuspend, ndio tukamfuta. Akakwenda kotini FIFA, akapewa award. Nikija kwa ofisi nikamwambia Adel, ndio maana nilikuwa nimechagua ukumbi nikamwita first coach. Nakumbuka mkini criticize mbona mta first coach, because I was hoping naweza kunegotiate na Adel. Nikamrudisha, akatoa kesi, akakataa. Alikuwa anataka kesi na bado kazi. Tukakwenda koti, tumekuwa kasi miaka 4 tukipigana na Adel. Kesi ikaja ikapitishwa kwamba sisi hatukufanya vizuri kumfuta kazi kwa sababu ilikuwa ni kama afterthought, hatukumfuta immediately. Na Swiss law inasema nikifanya makosa, kama unaamini ni makosa, within few days lazima unifute. Kama sio hivyo umekaa ukarudia mambo ukanifuta. Adel akapewa. Tulikuwa tumekwenda kwa ministry mwaka uliopita, tukasema Adel yuko kotini, tunapigana katika CAS, lakini kuna uwezekano anaweza kushinda. Tafadhali tafuta hizo pesa. Sasa CAS imempatia 188 million, lazima tulipe. Tumewaambia FIFA, tumewaambia, nikutana na waziri nikamweleza, nikampelekea, nikamwambia hizi pesa lazima zilipwe. Bobby Williamson amekuwa kotini miaka 4. Bobby Williamson alikuwa na kandarasi ambayo haikuwa na muda. Haikuwa na muda. Alikuwa anasema miaka 5.
Ilikuwa wazi tu.
Ilikuwa iko open. Sasa sisi bila tuja kwa ofisi kuuliza ilikuwa wapi? Alikuwa hajawahi kulipwa kwa account pesa yoyote. Alikuwa ameshawahi lipwa milioni 15 kwa nyumba ya former president. Ametuambia hivyo kotini, si jambo la kuficha. Hakuna NHIF, hakuna NSSF, hakuna work permit, hakuna chochote cha kuonyesha kwamba alilipwa. Akakwenda kotini. Tumejidefend. Leo nikija hapa nimepigiwa simu nikiwa hapa. Koti imempa shilingi milioni 55, tunafaa kumlipa. I can tell you tuta appeal. Tujaribu kudefend hii institution, we shall appeal. Hiyo ni 168 million tunahitaji kulipa Makocha wangapi?
Kocha wawili.
Sasa nikuambie tumefanya vipi kutoka kwa hiyo shida. Kwa sababu sio ilikuwa shida, ilikuwa kwa former regime. Sisi tumefanya vipi? Tulikuwa na kocha Sebastian Migné.
Na nilikuwa na jawabu, nilikuwa ulivyoniambia hivyo, nilikuwa nataka kurudi kukuuliza, je, huyu Sebastian Migné ushamlipa ama kesho yatokee mengine kwa pia naye hajapata?
Exactly. Sasa tumekuja hapo. Sebastian Migné vile tuliamua kazi haiwezi kuendelea kwa sababu ni normal, tulimuita tukakaa naye chini. Hatukuamka kiholela tukamfukuza. Tulilearn lesson zetu. Tukakaa naye chini, tukakubaliana tumlipe mshahara mpaka mwezi wa 3, na nyumba yake pia akae nayo na gari pia akae nayo. Akasema sawa, mimi nitakwenda so long as mtanilipa mpaka mwezi wa 3. Sasa lakini tukakubaliana hivi, akipata kazi kabla mwezi wa 3 hatutomlipa tena. Jana na juzi nimearifiwa mahali, nimepigiwa simu mahali nikaulizwa huyu kocha tunaweza kumpa kazi? Nikasema anaweza kupewa kazi, yuko sawa. Hizi siku zijazo hapa Jacob ata break news hapa kwamba Sebastian atapata kazi. Akipata hatutomlipa dururu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu tulifanya hiyo kazi vizuri, tuliendesha vizuri.
Mkaelewana.
Sasa tuna kocha hivi sasa. Tulikubaliana hivi hapa Kenya tukiwa kwa ofisi kama Team Blue. Hakuna kocha tena atakuwa na ile inaitwa closed contract. Kama vile Migné, kama vile Bobby Williamson, kama vile wao wengine wote. Tutakuwa tunampatia miezi 2 ndio notice period. Tukimfuta tunamlipa miezi ngapi?
Mbili.
Mbili.
Akitufuta anatulipa miezi ngapi?
Mbili.
Hivyo basi kama analipwa milioni 1, hata wailipa kocha milioni 50. Hiyo ndio lesson going forward katika football tuna learn. Lakini sasa tunasema hivi, lazima government iwalipe hawa makocha. Ikosa kuwalipa, I can tell you this, hatutaenda Qatar 2022. Zimbabwe haikuenda World Cup 2018. Walikuwa na kocha, hawakumlipa, akaenda FIFA, wakaambiwa mlipe na miezi 3, hawakumlipa, hawakucheza katika qualifier za kuenda 2022.
Na kuna swala hapo Rashid ambalo ni kwa kweli ni la maana sana.
Na ndio. Naam.
Wakati ambapo kukitangazwa kuhusiana na swala la Adel Amrouche kuhusiana na vile ambavyo koti imeamua kwamba alipwe, ilikuwa ni kwamba condition moja ni kwamba alipwe kabla ya qualifiers kuanza, zile ambazo zinakaribia. Na tunavyozungumza kwa tayari kwamba hata pesa ya allowance ya watoto wa kike katika Harambee Starlets inakosa, swala ambalo labda litakuwa linaangaziwa baadaye. Hapa kwa kuomba wizara, ukiangalia katika asilimia, kuna uwezekano gani kwamba hii pesa itatolewa? Maana ni zaidi ya shilingi milioni 100 ambayo ni bajeti kubwa sana katika maandalizi ya timu, sasa kando na pia kulipa madeni ambayo ni ya kitambo.
Sisi tumesema hivi, Rashid na Jacob, swali nzuri sana. Haya mambo sio sisi tumesababisha, lakini sisi ndio tuko kwa ofisi. Hatuwezi kuanza kusema wale walikuwa, hapana. Hata leo mkiwa na MD mpya hapa Citizen, kama Rashid alifanya makosa, hataanza itaendelea. Sisi tumesema hivi, tumekaa chini tukawaandikia waziri, tukasema waziri, tunarekebisha football. Imekuwa kwa shimo nyingi miaka nyingi. Tulipe hizi pesa, tuangazie mbele. Na hivi ndivyo tumerekebisha haya mambo, tukiendelea mbele yasifanyike tena. Kama hawatulipa, nataka tu kukuambia FIFA wamenieleza. Wameniambia Nick, tutakupatia notice. Kama hautalipa World Cup qualifier ni March, hatutacheza.
Na hapo ndo naja swala moja na nataka kwenda, maana ke muda unasonga, na kule swali moja ambalo ni lako binafsi na simulizi kama shirikisho, kama rais wa shirikisho. Kuna matatizo, pesa huku hazipo za kulipa makochi na nini. Huku katika wizara mmetaka pesa za kufidia ama za kusimamia mechi, pesa haziji. Manunguniko mengi yanazunguka. Mbona bado wataka hichi kiti? Maana mtu atajiuliza swali, ikiwa kweli mambo ni magumu, nia yako ni nzuri wewe, lakini kuna ugumu zaidi, kuna tetesi nyingi, oh, huku kuna pesa za ubibani, kuna nini, alafu bado tunamwona Nick Mwendwa anapeleka makaratasi.
Kwa nini naendelea?
Mtu anajiuliza kwa nini anapeleka?
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? In 20, mimi Rashid nilianza club yangu in the year 2001. Wale watoto walikuwa 9, 12, 13. Nilianza na 7,200 shillings ya mshahara wangu nikifanya kazi Uchumi Supermarket. Nikilipwa mshahara mwisho wa mwezi, nanunua mpira Sports House, nacheza na hawa vijana. Sikuwa naifanya nipate chochote. Wale vijana wakacheza football, ikafika mwaka wa 2014. Washakuwa wakubwa sasa, wamefika 19, wamefika 20, wengine wameshawacha kucheza wakakwenda. Tukajiuliza hivi, hii football tumejitolea kwa football miaka nyingi sana na haijafika mahali tunataka. Tuwache ama tuipiganie?
Na tukasema tuipiganie kwa sababu sio kwa sababu yetu, kwa sababu ya wengine. Mimi ni mwanabiashara, Rashid, wewe unajua. Kampuni yangu inaendelea kazi, wafanyikazi waendelea kazi, mimi hufanya kazi kwa kampani yangu. Nalipo mshahara na kampani yangu. Kwa football mimi wasilipi mshahara. If anything, mimi huchukua nikiweka kwa football. Question ni hiyo miaka yote tumefanya hiyo kazi, tuiwache ikiwa mbichi iharibike? Na answer hata kwa Mungu ni hatufai kufanya hivyo, kwa sababu kuna kijana mdogo pale Center of Excellence ametoka Kisumu, babake hawezi kuafford kumlipia school fees, lakini ni mchezaji mzuri. Kuna kijana anaitwa Odhiambo, goalkeeper, nilikuwa naye jana. Bila sisi kuwa kwa ofisi, angekuwa kwa street Kisumu. Kwa hivyo unajiulizaje ukiwacha, kwa sababu ni rahisi ningewacha, napata nini? Na wale watu wote wamenipa support wakiniambia, "Nick, tunaweza kurekebisha haya mambo." Saa zingine kwa maisha zile mambo mzuri unafanya, nakwambia Rashid, iwangi ni kwa iwe ni kwa sababu ya pesa. Hapana. The most satisfying things in life haziji kwa sababu unalipwa pesa kwa mfuko.
Kwa sababu
Hapana, haziji kwa sababu uko na gari nzuri. Zinakuja kwa sababu umeboresha maisha ya mtu mwingine. Na ndio maana niko hapo.
na hapo ndio hapo nataka kuweza kuendelea. Ulikuja kutaka kuweza kuboresha, labda nitakuregesha nyuma katika yale masuala kuwa unayapigania sana wakati kabla kuweza kuingia ikiwa team change, kabla kuweza kuwa katika team blue, ni kuhakikisha kwamba ligi yetu ya Kenya inakuwa nzuri zaidi.
Yes.
Nakumbuka ligi ya Kenya ikiwa imara, tunakuwa na urahisi katika timu zetu za taifa, za wanawake, za wanaume na halikadhalika. Hivi sasa hali ni tete katika ligi kuu hapa nchini Kenya.
Yes. Yes.
Unafanya nini kama rais?
Ligi ya Kenya KPL. Nataka kwanza kusema hivi. Tumequalify kwenda Cup of Nations kwa mara ya kwanza in 15 years, wakati tuna shida zaidi katika KPL. Sio inversely proportional that ligi ikiwa ina pesa national team zitafanya vizuri. Kama kazi ya development ya wachezaji iko sawa, then national team itafanya vyema. Nataka unielewe vizuri. Sasa mambo ya Premier League, tunataka hiyo ligi iwe nzuri, iwe na pesa, vijana wainuke, na tumeona ikifanyika. Lakini tukakuwa na misfortune mbili. Moja ni kwamba SuperSport waliamua wanawacha Afrika, wanawacha Kenya na hizi nchi zingine isipokuwa South Africa, ndio waweze kulipia rights za Premier League. Wakatuaga, tukawa na SportPesa, wamekuja wakaweka pesa. Oh no, miezi kadhaa zilizopita malumbano na serikali wakatuaga. Vitu zingine hauko in control, lakini tumesema hivi, Kenya Premier League iko na mwaka mmoja.
Na Nick Mwendwa, kwa hizo misfortune mbili, wewe mwenyewe ambao uliingia, maana uliingia ndio wakati ndio zinatokota kwamba Sultan kuondoka kwa katika nafsi yako unadhani kwamba ni uongozi wako ndio ulishindwa kuweza kutatua masuala haya mawili ama ulijaribu kama manake
Manake Rashid, kuna swala zima ambalo mpaka tuliweka wazi kabisa hapo kwamba swala la wale SportPesa Betin ambao wametoka juzi ni swala ambalo kabisa katika serikali kuu ambalo linaendeshwa pale.
linaeleweka
Lakini katika swala ambalo Nick amezungumzia kuhusiana na vile ambavyo SuperSport walitoka kama official broadcaster. Kuna watu mpaka leo kuna mtu ambaye anaamini kwamba uliingia katika uongozi wa FKF na kitu cha kwanza ikawa ni wao kutoka.
na kazi yako ya kwanza ikawa
Sasa kuna mtu mpaka ieleweki ilikokuwaje hilo swala umesema kwamba ni kutoka Afrika.
Jacob, SuperSport walituaga 2017 February, na tulipokuwa tuna campaign sisi, unajua hata Donald Trump huwa anataka kutimiza yale mambo alipromise katika siasa. Nikija na kuambia nipe hii kazi nitaifanya hivi, lazima wewe uzingatie yale mambo. Tulikwenda kwa ground na watu nchi nzima wakatuambia hii ligi hizi timu ziongezewe mbili. Kwa nini? Kuna watu wamefanyiwa injustice over the years. Na sitaki kurudi hapo nyuma. Na tukakaa chini tukasemaje, implication yake ni nini? Tukakwenda mpaka kotini katika SDT, tukapewa ruhusa ya kufanya hivyo, tukaambiwa na tuwaachie waendeshe ligi, na hayo mambo yakaisha. Mimi siwezi kusema sisi kama FKF ama mimi tulichangia kuanguka, kwa sababu ukiwa kwa ofisi kuna mambo yatafanyika kwa sababu uko pale, kuna mambo pia ya wakati. Anasema hivi, hiyo ligi imekuwa na hiyo shida. Lakini nitakwambia hivi Rashid, NSL, National Super League, imechezwa miaka 4 bila wadhamini.
Inachezwa mwanzo mpaka mwisho, inachezwa nchi nzima, ligi ngumu sana. Division 1 inachezwa nchi nzima, ligi ngumu sana. Football, Rashid, yule kijana wako mdogo, hata kama huna pesa ataicheza, atashona ya karatasi, ataicheza hapo nje kwa nyumba. Tumesema hivi, kwa huu wakati mgumu, tunasema tutaendelea kutafuta sponsors, tunangoja kandarasi iishe. Tumeshaanza kufanya efforts za kuleta sponsors wapya Septemba mwaka ujao, na tumeambia KPL hivi, hata hivi sasa mkipata sponsor hatutamzuia aje, tutampatia idhini ya kuendelea, kwa sababu kazi yao watafuta sponsor pia. Kwa hivyo tuko clear. Kwa miaka 2 hatujapigana na KPL, kama umeangalia, wameiendesha, tumefanya kazi yetu, tunafurahia. And by the way, ndio ujue tumefanya progress sana kisiasa, Rashid. Nikifanya kura last time nilipata kura 6 za KPL. 6 peke yake. Hivi juzi nikienda nomination nilikuwa na nomination 13 za KPL. Club 5 peke yake za KPL ndio hazikunipatia endorsement. Inakuambia tumetoka mahali tulipokuwa tukaja mbele. Lakini nataka kuconclude hivi na mambo ya KPL ndio tuelewe vizuri, Rashid. Tunataka hii ligi sasa.
Maana kuna timu ambazo pia sasa hii haziendi viwanjani, zinashindwa hela, zinafanywa nini.
Haya, tuje hapo.
Watu wanajiuliza sasa.
Tuje hapo. Hizi timu haziendi viwanjani ni timu gani? Ni timu za Sugar Belt. Timu za Sugar Belt, Chemelil, Sony. Kwa nini? Makampuni yameumia. They are not producing sugar anymore. Hakuna pesa. Haiwezi kuwa failure sasa yetu kwamba Sony na Chemelil na shida. Lakini unasema hivi Rashid, ukianzisha club kama ile ya Kariobangi Sharks niliyoianzisha, ukifika wakati na muda kwamba huna pesa ya kuiendesha na huna sponsor, what do you do? Wewe ndio ulianzisha, ni biashara yako. Ni kama sasa hii biashara ya Citizen, wakiwa hawana pesa ya kulipa employees watafunga. Na tunakuambia hivi kwa football, ukilemewa na klabu funga ama uuze, mwingine achukue. Umeona kwamba sasa kuna watu wamekuja katika Nairobi City Stars, wamepata mfadhili mpya, Wazito wamepata wafadhili wako wanakuja, wengine hawatakuja. Nasema hivi, hizi vilabu zimeshindwa, wakipeana walkover ya 3, Rashid, tutawarelegate kama sheria. Tumewaambia hata kabla season ianze, tuliwaandikia tukaambia tumeona kwamba hamjaregister wachezaji, kama kuna shida hizi vilabu muachilie. Wakatuandikia Rashid, wakatuambia tuko sawa na pesa iko, na wakatuletea financial statements. Tukasema haya basi. Sasa wamerudi kusema wataanguka.
Kuna swala kidogo ndio.